Msimu huu nafikiri kuliko maneno mengi zaidi kuanzia kwa kocha, idara ya habari, lakini pia sasa mpaka meneja wa timu. Inawezekana mafanikio yao yanafichwa pia na neno hili hili la kujenga timu, na inaweza ikawa pia mapungufu yao pia yanafichwa na neno hili la kujenga timu.
Simba ikipata matokeo huwasikii wakisema wanajenga timu, wakifungwa wanasema wanajenga timu. Na ukiangalia kwenye mazingira ya uhalisia, Simba Sports Club kweli mimi nakubaliana na Rweyemamu, timu yao iko kwenye maboresho. Na Rweyemamu uzuri hajawa mara ya kwanza Simba ikiwa kwenye wakati wa maboresho. Nakumbuka mimi misimu mitano sita iliyopita wakati Simba ikiwa tena tuseme misimu 8, labda turejee mpaka mwaka 2015, 2014, 2013, 2013, 14, 15 Simba hawakuwa na timu kali. Wakati huo Yanga walikuwa wameprosper. Mwaka 2016, 17, 18, 19, 20 Simba walikuwa kwenye ujenzi na maboresho ya timu yao, ikawa timu nzuri hapa Tanzania. Na hicho kipindi hakukuwa na timu bora kama Simba hapa Tanzania. Wengi walikuwa wakiingia kichwa kichwa, walikuwa wanafungwa goli nyingi. Na nakumbuka kwenye kipindi hicho, wakati Simba wako na timu nzuri, jambo ambalo liliwafanya Simba wamerudi nyuma tena wako hapa kwenye maboresho ya timu, walifeli kuboresha timu wakati huo. Yaani Simba walikuwa na timu kali kuliko timu yoyote hapa Afrika Mashariki. Kama unakumbuka, Simba miaka hiyo nakwambia msimu wao mzuri zaidi inawezekana wa kimashindano ulikuwa ni msimu wa mwaka 2021 wakati wako na Didier Gomes Da Rosa, walitolewa na Kaizer Chiefs kwa tofauti ya goli moja.
Yes. Mm. Mm.
Simba ile nafikiri kwangu mimi ndio ilikuwa piki ya mwisho ya Simba. Sasa Simba kipindi kile walifeli kwenye kuiboresha timu, kuifanyia maboresho.
Ndio.
Sasa bwana, hapa tuna Miquissone anaondoka anakwenda Ahly, Chama anakwenda RS Berkane. Tufanye maboresho kwenye haya maeneo.
Mm.
Simba walikuwa pale. Simba amekuja ameondoka Kagere, ameondoka Chris Kope Mutshimba Mugalu, John Raphael Bocco akawa amesalia, lakini ndo maji ya jioni.
Mm. Mm.
Wakafeli pia kufanya maboresho. Waliwahi kumleta Dijan hapa kama mnakumbuka.
Yeah,
Kwa hiyo Simba walifeli kipindi hicho wakati timu yao imeshafika juu. Kulikuwa hakuna timu bora kuliko Simba. Mimi nakwambia hesabu kuanzia mwaka 2017, 18, 19, 20 hapo hicho kipindi mpaka 21.
Mm. Mm.
Tanzania hii hakukuwa na timu bora kama ilivyokuwa Simba. Lakini walipofeli ni ilikuwa kwenye kufanya maboresho. Sasa tuna wachezaji wamefika kwenye maeneo ambayo ukiangalia na ukiwa unafanya tathmini nzuri kwenye kikosi chako, kila msimu unapoisha lazima uangalie mchezaji mmoja mmoja umfanyie tathmini. Je, huyu yuko kwenye wakati gani? Yuko kwenye kipindi ambacho ndo anaelekea kwenye peak, au tayari kaishafika kwenye peak, au sasa ndo anatoka kwenye peak anaanza kudrop kiwango chake. Hayo ni maeneo matatu ambayo watu wengi huwa wana overlook kwenye timu, na madhara yake ndo huwa yanakuja baadaye, timu inaonekana mbovu, timu yote mnaanza upya kuitengeneza. Kwa hiyo Simba baada ya pale, kwangu mimi timu iliharibika kwa sababu hawakuwa jua kwamba walitakiwa kufanya maboresho ya baadhi ya wachezaji. Kwa mfano, Simba waliondokewa na mchezaji kama Tadeo Lwanga, akaja Kanuti. Hawa wachezaji wote wakati wanakuja Simba hawakuwa wanajua kwamba wakati ule walikuwa wanatakiwa wameshafanya maboresho kwenye timu. Kwa walikuwa wako nyuma ya muda.
Mm.
Na isivyo bahati, msimu wa mwaka jana, msimu wa mwaka juzi, na in fact misimu yote hii ambayo Yanga amekuwa bingwa wa ligi ni kipindi ambacho Simba hawajawahi kuwa na timu nzuri kama waliokuwa nayo mara mwisho mwaka 2021. Kitu ambacho kilitakiwa kufanywa tangu wakati ule ni kuijenga hiyo timu. Sasa Simba msimu huu ambao amekuja Fadlu Davids, yeye ndo kaja kwenye ujenzi wa timu na yeye ndo kajipeleka timu kwenye kipindi cha maboresho, kwa sababu makocha waliopita kabla ya Fadlu Davids, ukipiga hesabu tangu ameondoka Didier Gomes Da Rosa, ni makocha wengi ambao ulitegemea pengine wangebaki kwenye timu kwa muda mrefu, wangesaidia timu kuwa na ujenzi imara, lakini makocha walikuwa wanaonekana hawafai, wanaondoka, hawajakidhi vigezo vyao walivyokuwa wanataka. Alikuja hapa kocha mkubwa sana Benchika baada ya msimu uliopita kutoka kushinda ubingwa wa kombe la shirikisho, naye baada ya muda akaondoka, ambaye tulitegemea angeweza kuifanyia Simba ujenzi mzuri. Kwa hiyo mimi nakubali Simba kwa sasa wako kwenye kipindi cha maboresho, na kufika kwao fainali Simba yale sio mafanikio, yale ni maendeleo. Kufanikiwa ni kuachieve, umekuwa bingwa pale ndio umefanikiwa.
Na isivyo bahati Tanzania sio Simba sio Yanga, zote hazijawahi kufanikiwa kimataifa. Yanga, Simba wote kimataifa wanapata maendeleo tu, hawajawahi kufanikiwa hata siku moja. Kucheza kwao robo final,
Kwamba haya mafanikio ya kufika fainali sio mafanikio.
Yanga na Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho sio mafanikio, yale ni maendeleo. Hawakuwahi kuwa wanafika huko. Maendeleo ni gradual changes, ni mabadiliko madogo madogo. Mlikuwa mnaishia makundi, sasa mnaingia robo fainali, mmefika mpaka semifinal ya kombe la shirikisho, mpaka mmeingia fainali, mmefungwa. It's fine, mmekuwa washindi wa pili, lakini yale tunahesabu ni maendeleo. Kufanikiwa ni kuachieve kitu. Kwa mfano RS Berkane au USM Alger alivyomfunga Yanga, wale waliachieve ule msimu.
Chisano, mi kuna sehemu unanichanganya kidogo, pengine huenda ukawa upo sahihi, lakini labda mimi unaniacha njia panda. Wa msimu huwa timu zinawekaga malengo yao kwamba msimu huu tunataka labda tunataka tufike wingo wa ligi.
Kabisa. Tunataka tushinde ubingwa wa ligi,
Ni kawaida, hata Ken Gold huwa anasema
nusu fainali ya kombe la shirikisho ligi ya mabingwa.
ya kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa kwamba tunataka tufike hapa. Mara nyingi wanaweka nusu fainali na wanaweka wazi kwamba tunataka tufike hapa, lakini pia huko kwenye ligi na kadhalika, ambako hata wengine pia wao wanaweka kwenye hiyo michuano ya kimataifa, hasa tukijikita hapo kwa sababu ndio ulipopazungumzia.
Na nimewasikia mimi.
Yale ni malengo, na nafikiri mtu yeyote ukijiwekea malengo kama mwaka huu nataka nijenge, ukijenga basi umefanikiwa. Sasa kwa nini Simba afike fainali alafu awe hajafanikiwa wakati alisema nusu fainali ndio malengo yake, kwa maana ameachieve na ziada?
Sasa kuna vitu viwili. Ukiangalia timu zinapoanza msimu, kwa mfano Yanga na Simba, huwa wanasema target yetu ni kufika nusu fainali, angalau tufike nusu fainali ya ligi ya mabingwa. Lakini msimu umekwenda, imetokea kweli Yanga au Simba mmoja wapo amefika nusu fainali ya mashindano yale. Wao kama klabu ndani wanajiona wamefanikiwa, ila wao wakijiona wamefanikiwa huwa hautakiwi kwa uhalisia nje kama hicho kitu sio ukweli.
Yeah.
Kwa mfano Yanga na Simba kwenye msimu wamefika nusu fainali kwa mfano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Okay.
Wao ndani wanaweza wakasema yes, tumefikia malengo yetu, kwa hapa sisi tumefanikiwa. Hiyo ni tathmini yao ya ndani, ila uhalisia kwenye mashindano sisi tunajua aliyefanikiwa ni aloshinda ubingwa. Wewe ukisema umetimiza malengo yako ya ndani, sisi hatuwezi kuinterfere, lakini tunachokijua sisi uhalisia, bingwa wa mashindano ndo anakuwa kafanikiwa. Ila wewe sasa tukikupima miaka 4 5 iliyopita, je, ili kuchukua miaka mingapi wewe kufika hiyo nusu fainali? Maana sio msimu wako wa kwanza unatuambia target kufika nusu fainali. Siku ukifika tunaangalia interval. Huyu bwana ana miaka 4 5, alikuwa miaka 6, miaka 10 kwa mfano, tunaangalia huyu ametumia muda gani kufika hiyo nusu fainali. Tunasema okay, kama ametumia misimu 5, manake huyu haya ni maendeleo, kapiga hatua kutoka kuishia robo mara 4 mfululizo, mara 3 mfululizo, sasa kaenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho au kaingia nusu fainali ya ligi ya mabingwa. Hii klabu bwana imekuwa na maendeleo makubwa sana ndani ya miaka 5. Lakini hatuwezi kusema imefanikiwa. Kufanikiwa ni kushinda ubingwa. Hayo yote yaliyoko nyuma hapo ni maendeleo. Yanga na Simba zina maendeleo kwenye soka la ushindani barani Afrika kwa sababu walikotoka walikuwa wanaishia mechi za playoff, baadaye wamekuja wamekuwa wanaingia hatua za makundi, robo fainali, nusu fainali hawajawahi kuingia ya ligi ya mabingwa. Kwa hivyo siku atakayoingia, mimi nitasema Yanga na Simba wamepata maendeleo makubwa kwenye hicho kipindi kwa sababu wamefanikiwa dhamira yao ya kucheza nusu fainali. Yale ni maendeleo, ila kufanikiwa ni washinde ubingwa ndio inakuwa mafanikio. Leo hii mimi ndio maana nilisema Simba ukipiga picha na Yanga unaziona ni timu ambazo kwenye kombe la shirikisho tu peke yake imewachukua zaidi ya miaka 10 mpaka kuja kufika hapo kwenye fainali. Kufungwa fainali tu imechukua zaidi ya miaka 10. Leo hii ukisema kwenye ligi ya mabingwa wameshacheza miaka mingi, lakini hawajawahi kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa. Sasa usiku mtu akifika nusu fainali akiniambia bwana mimi nimefanikiwa sana, mimi nitamwambia umepata maendeleo hujafanikiwa. Kufanikiwa shinda ubingwa. Hayo uliyopata ni maendeleo, kwa sababu leo hii hata mimi nikiwa najenga nyumba, nikitoka kwenye msingi mpaka nimeisimamisha nyumba bado sijaezeka, yale ni maendeleo. Nyumba ikishaisha yote pale nimefanikiwa kujenga nyumba. Lakini kwa sasa Simba na Yanga zina maendeleo tu kwenye mpira wa Afrika, hazina mafanikio yoyote Mafanikio yoyote hazina. Na ukitaka kuangalia uhalisia, hebu pimeni hata wachezaji wanaosajiliwa Yanga na Simba. Ni klasi ya wachezaji ambao wanasajiliwa na Ahli kwa mfano. Ahli yeye ameshafanikiwa kwenye mashindano big time. Na ndio maana yeye hata kwenye kusajili ana standard zake ambazo Yanga na Simba hawawezi kutia mguu. Leo hii Yanga na Simba hazina nguvu ya kwenda kuchukua mchezaji Ahli. Ahli ana ubavu wa kuja hapa akapiga hodi akachukua mchezaji Yanga na Simba, kwa sababu standard zake zinampambanua, ni timu iliyofanikiwa kwenye soka la Afrika. Yanga na Simba ni wachezaji ambao wana maendeleo tu kwenye club zao, kwamba timu sasa imefika nusu finali au robo, yale ni maendeleo tu. Yanga na Simba mimi naona bado, na specifically kwa Simba naamini kama Fadlu Davids ataendelea kubaki Simba walau kwenye misimu mitatu mfululizo, Simba inawezekana wakafikia malengo siku moja ya kushinda ubingwa wa Afrika. Mimi naamini Fadlu Davids akiendelea kubaki pale Simba na siasa za mpira za Simba zilivyo, inawezekana siku moja akawasaidia kufika wanapopataka, ila tu akifanya vile anavyovitaka yeye, sio anavyovitaka wao viongozi. Yaani kocha ndo anapaswa kudemand, nataka mchezaji huyu, nataka huyu, asipewe mchezaji huyu ni wa kiongozi fulani. Na hichi ndio kitu ambacho huku Afrika kimetawala. Leo hii hata wewe ungekuwa mwalimu unafikiria uelekeo wa klabu unaenda wapi. Kama klabu kuna nyakati ina make decision juu ya mwalimu kwenye masuala ya kiufundi, sio masuala ya kiutawala, masuala ya kiufundi, eneo ambalo nyinyi viongozi mmeshindwa, nyinyi sio makocha, mmemleta mtu mmemwajiri kutoka nje ya nchi, still bado mnataka kumpangia kitu cha kufanya, huyu asicheze, huyu acheze. Haya ni mambo ambayo bado yanadhoofisha mpira wetu.
Na hapo nina swali kidogo kwenu nyote pengine. Simba kwenye miaka labda 2016 mpaka 2020 back to back, 2017, 2018, tuendelee tu hapo, yani sijaweka rekodi sawa, pengine itakuwa hapo katikati, lakini ilipata mafanikio kama miaka 4 hivi back to back kwenye kila eneo, kwenye ligi na kadhalika. Lakini kulikuwa pia kuna mabadiliko ya makocha. Sio kwamba alikuwa labda Uchebe muda wote, hapana. Sio kwamba alikuwa
Sven.
Sven muda wote, hapana. Walikuwa kuna mabadiliko licha ya ushindi ambao wanaopata, licha ya mafanikio ambao walikuwa wakiyapata kwenye ligi na kadhalika, lakini pia mabadiliko ya makocha yalikuwepo pale pale. Pengine sasa hii inaweza kuwa ni culture yao ama na kama ni culture yao, wakimuondoa labda Fadlu msimu huu ama msimu unaofuata, linaweza pia likawa ni sehemu ya wao kufanikiwa zaidi ama kuanguka zaidi.
Kuondoka kwa kocha Fadlu Davids ni kuanguka kwa Simba, na hilo nakuthibitishia kwa mifano dhahiri, kwa sababu ukiangalia Uchebe, Patrick Aussems amewahi kuwapa ubingwa wa ligi Simba, akaipeleka Simba robo finali kwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Aliwahi kupita kocha mmoja anaitwa Sven Vandenbroeck, alipa ubingwa wa ligi Simba, akawasaidia siku moja hapa mara yake ya mwisho kuipeleka Simba hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, afu akaondoka.
Yeah.
Yuko kocha mmoja anaitwa Didier Gomes Da Rosa, aliipa Simba ubingwa wa ligi, lakini aliondoka zake kwa kuondolewa msimu uliofuata, kwa sababu aliondolewa kwenye hatua za mwanzo kabisa na Jwaneng Galaxy, lakini aliwahi kufika robo finali akatolewa na Kaizer Chiefs.
Yeah.
Yuko kocha hapa aliwahi kuja, alikuwa anaitwa Pierre Lechantre, ambaye huyo ndo alikuwa mwanzo wa mafanikio ya Simba hapa ndani Tanzania kabla hata Patrick Aussems. Wakati huo Lechantre anaifundisha Simba, msaidizi wake alikuwa Masud Juma Irambona.
Irambona.
Kwa hiyo msimu ule Lechantre kawapa ubingwa, kuna mambo ndani yalikuwa sio mazuri baina ya makocha wawili, yule kocha mkuu akaamua kuondoka zake. Safari ilianzia pale alipotoka Lechantre, akaja kina Patrick Aussems, akaja kina Sven, ametoka Sven amekuja kina Didier Gomes Da Rosa. Baada ya Didier Gomes kuondoka tu, ambako ndo nilipazungumzia mwanzo, ule mwaka Simba alitakiwa waanze kufanya maboresho ya timu, ndo alipoanza kuingia makocha wapya sasa kina Pablo Franco Martin, timu ikaanza kustruggle.
Yeah.
Katoka akaja kocha mwingine
Yule babu aliotimkia Al Masry.
akaja hapa pia alikuja Zoran Maki.
Yeah, ndo
Baada ya Zoran Maki akaja Robertinho, naye kafurushwa. Baada ya kufurushwa huyo ndo akaja
Objective ndo aliondoka.
Objective alifukuzwa baada ya dabi.
Robertinho.
Nimekumbuka mbali sana ise.
baada ya chuma tano, baada ya kufungwa goli 5 akaja Benchika.
Baadaye akaja Benchika.
Abdelhak Benchika alikuwa anaonekana pengine angeweza kuleta mabadiliko, kwa sababu Kama mnakumbuka, Benchika alikuta Simba iko dhaifu hali. Achana na kufungwa tano na Yanga, kule tu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Simba walikuwa wanasafa kupata matokeo. Yule jamaa alikuja, kama mnakumbuka, akapata matokeo dhidi ya Wydad hapa, kama mnakumbuka, akaipeleka Simba hatua ya mtoano, robo finali.
Ndio. Robo finali, ilikuwa robo finali.
Yes, Simba akaenda akatolewa. Lakini watu tulitegemea pengine angebaki kuiendelea kuijenga timu na akaondoka. Kwa hiyo mimi naamini Simba makocha waliowahi kuwaleta hapa Tanzania wengi waliwasaidia kwenye hicho kipindi ambacho Simba ilikuwa inatawala kuendelea kufanikiwa hapa ndani, lakini nje ya nchi Simba ilikuwa inapata maendeleo ambayo yalibaki pale pale tu, timu kucheza robo finali, robo finali. Fadlu Davids ndo kaja aka break hiyo chain, katoka pale ambako kwenye kombe la shirikisho Pablo Franco Martin aliishia robo finali kwa kufungwa na Orlando Pirates, yeye ikapeleka timu mpaka finali ndani ya msimu mmoja. Sasa tunafanya tathmini kama ilituchukua makocha zaidi ya watano, sio kufika tu robo finali ndio ilikuwa maendeleo yetu. Huyu bwana kaja hapa msimu wake mmoja tukatupeleka finali, mfupo uliwashinda watu wengine wote. Maana yake ni kwamba huyu anahitaji kuendelea kubaki, lakini apewe resources, apewe pesa timu isajili, apewe watu ambao watamsaidia pia kiufundi. Kwa mfano benchi la ufundi la Simba, la Yanga, yote timu zao kwenye benchi la ufundi bado hazijasheheni, bado anapaswa kuendelea kufanya uwekezaji kwenye idara za ufundi. Leo hii lazima uangalie kwa nini, kwa mfano kila siku Simba inafungwa magoli ya set pieces kwenye michuano ya kimataifa. Hizi timu zetu za Tanzania zote, Simba na Yanga. Kwa nini mpaka leo Simba kwenye eneo la umaliziaji kunaonekana kuna tatizo? Nani ambaye anaweza akawa responsible? Mnaona kumbe tunatakiwa kuwa wawekezaji, tulete kocha ambaye kazi yake itakuwa ni kuinua safu ya ushambuliaji. Then mtapata majibu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Fadlu Davids akiondoka Simba, kwa mfano msimu huu unavyoisha, Simba wanaenda kuanza upya.
Yani kiuhalisia Simba wapo kwenye uboreshaji wa timu, kwenye kujenga timu, lakini sasa hivi naamini wako kwenye uboreshaji. Kwa nini nasema wako kwenye uboreshaji? Kwa sababu kuna maeneo kadhaa ambayo ndio inabidi wayatilie mkazo. Kuna maeneo ambayo wanaona tayari wako settled, kwa hiyo kuna maeneo kidogo machache ambayo inabidi wayatilie mkazo na kuweza kuyafanyia kazi kwa ubora.
Hususan.
Sasa kama kuna maeneo kadha wa kadha, it means kinachohitajika ni kuboresha tu hayo maeneo, timu iendelee kuwa bora, kwa sababu nadhani hata maeneo ambayo wameyafikia wao hawakutegemea. Kwenye ujenzi wa timu huwezi ukafikia kama utafikia fainali ya kombe la shirikisho. Kwenye ujenzi wa timu huwezi ukafikiria kama utakuwa na compete mpaka kwenye almost mchezo wa mwisho kuwania ubingwa ikiwa tu unazidiwa alama moja. Kwa hiyo kuna kitu ambacho inaonekana wamepiga step. Kwa hiyo kilichobakia ni kwenye kuboresha. Sasa hapo hapo kwenye kuboresha lazima kwenye uboreshaji kuhakikisha kwamba benchi la ufundi hususan linabaki lile lile, hasa kwenye uboreshaji, kwa sababu mwalimu tayari ameshaonekana kuwa bora.
Hivi hapo
Siku zote mwalimu ambaye anaifanikisha timu ambayo ilionekana wachezaji wengi ni wageni na nini, anaiwezesha kufika mahali ya juu. Kwa hiyo yeye atakuwa na urahisi wa kuisaidia hiyo timu kwenye uboreshaji. Atakuwa na uwezo wa kusema eneo hili mchezaji huyu na muhitaji huyu na muhitaji huyu, hapa palipo haya hivi, hapa timu ilikuwa ifanye vizuri hivi kwa sababu hii. Yule mwalimu atakuwa ana plani nzima na anaona kinachoendelea. Sasa ikitokea kwa namna yoyote ile mwalimu ameweza kuondolewa, then wanataka kutegemea kwenye uboreshaji, kuna namna ambavyo Simba inaweza ikatetereka. Yani kama ikitokea mwalimu ameondoka na wamekuja mwalimu mwingine next season, Simba wanaweza wakaanza upya, kwa sababu mwalimu yule anaweza akaja. Huyu tumeona Mavambo hampi nafasi, yule akatamani kumpa nafasi Mavambo, then akaopti labda kumweka chini mchezaji mwingine, which is timu itaanza tena upya kuanza kujitafuta na kujitengeneza, na hapo watarudi nyuma kwenye kile ambacho walikifanya msimu uliopita, ukashangaa kwenye msimu unaofuata wanashindwa kukifanya. Kwa hiyo ili Simba kuweza kuwa bora, kitu cha kwanza inabidi wahakikishe kwamba wana retain bench la ufundi ambalo kwa namna moja ama nyingine wamefahamiana na tayari kuna kitu ambacho wameshakitengeneza. Baada ya hapo kuboresha mahitaji kadha wa kadha kulingana na mahitaji ya mwalimu. Yeye mwalimu atahitaji nini, ni wapi aweze kubadilika. It's very true kwamba Simba next season wataweza kucompete hata ule mfupa ambao umekuwa mgumu kwao wa kuweza kufika nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wanaweza wakauvunja endapo wakifanya mabadiliko madogo. Benchi la ufundi limebaki, mwalimu ameonekana ni mzuri kwenye kucheza hizi mechi za michuano mikubwa, kwa hiyo anaweza akafanya kitu na kuweza kuwafikisha sehemu. Lakini ikitokea tu wameteleza kidogo, naona kabisa kwamba Simba kama kuna kitu cha kwanza ambacho inabidi wakiweke kwenye akili yao ni kuweza kuhakikisha kwamba Fadlu Davids anasalia.
Hivi kujenga timu inatakiwa ujenge na wachezaji wa umri gani ama wowote tu?
Hapana, sio wowote. Ukijenga, kwa sababu ukiwa unajenga timu ni timu ambayo unategemea iwepo kwa muda mrefu, kwa sababu ukiwa una change change kwamba unajenga na mtu mwenye umri mkubwa miaka 30 na ngapi, it means wewe utakuwa naye msimu mmoja. Sasa unajenga timu gani next season inabidi uweze kubadilisha mtu.
Mimi nina mtazamo tofauti kidogo. Kwenye ujenzi wa timu unaweza kujenga timu kwa mchanganyiko wa wachezaji wa makundi tofauti kwa umri. Unawezekana ukawa una veterani kwenye timu yako ana umri wa miaka 30 na akakusaidia, inategemea unataka kumtumia vipi. Kwa mfano, Young Africans wakati wamemchukua Mohamed Nasreddine Nabi kuja kuwa kocha wao, msimu alokuja hapa alikuta katikati ya msimu, akaenda na timu finali FA akafungwa, timu ikamaliza wa pili. Msimu uliofuata wakafanya usajili Yanga, wachezaji wakatolewa kwenye playoff na Rivers United ya Nigeria. Hapo kwenye huo msimu wa kwanza wa Nabi baada ya kufanyiwa usajili, alikuwa na wachezaji wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano, Juma Shaban alikuwa ni mkubwa tayari, veterani, yani Kibangala alikuwa veterani.
Veteran.
Ukiwaangalia wachezaji wao waliokuwa na umri mdogo kwenye kikosi chao alikuwa Kibwana Shomari, Mwamnyeto, Dickson Job. Hapo hata Baka hajafikiriwa kama anakuja Yanga. Walikuwa kwenye upande wao mwingine ambao ulikuwa unawasumbua upande wa kushoto, washaleta Yasin Mustafa, mambo ameona bado yamekuwa magumu. Ukiwaangalia Yanga kwenye eneo la kiungo waliwahi kuwa na Mukoko Tonombe ambaye naye licha ya kwamba tu ya kufanya blanda kule Kigoma ya kadi nyekundu, lakini bado naye hata kiumri ilikuwa ukimwangalia humuoni kwamba angekuja kuitengenezea Yanga sustainability kwamba akae kwa muda mrefu. Ukitoka hapo, mchezaji mwingine alikuwa naye kwa Tuisila Kisinda, umri wake haukuwa mkubwa, lakini ilikuwa ni katikati hapo. Halafu alikuwa na Fiston Mayele ambaye sasa mwalimu anaangalia ndio kiwango chake kinaitafuta piki wakati huo. Alafu ana kina Faridi Musa, kina Faisal Salum, wachezaji bado wadogo wadogo wengi au umri wao bado wanahitaji kucheza. Kwa hiyo kwenye ujenzi wa timu, timu yako unajenga na wachezaji wadogo vijana, na ndio maana Nabi alipokuja uliona sajili kama kina Dennis Nkane, kina Clement Mzize, akaanza kuwapandisha, kuwafundisha kucheza anavyotaka na mpira unavyotaka kuchezwa, akaongeza magolikipa wadogo kama kina Msheri. Ukiangalia hicho kipindi chote Young Africans sajili zao zilikuwa zinabaki na wachezaji vijana wengi, wao wa umri wa kati wanakuwa wachache, hao maveterani wanakuwa wachache, ambapo unakuwa na target kwamba huyu veterani atatusaidia ndani ya msimu mmoja au miwili tu, atatakiwa aondoke. Na ndio maana Yannick Bangala, Juma Shaban wamewakuta kina Mwamnyeto, kina Jobu pale kwenye timu, lakini wao wameondoka kabla ya kina Jobu. Why? Kwa sababu yes, kina Tuisila, kwa sababu wale walikuwa na umri mdogo ndo wanazidi kukua.
Tuisila.
Leo hii nitakupa mfano, Yanga waliwahi kumsajili Metacha Mnata, sawa? Metacha Mnata anasajiliwa wakati huo Yanga inaye Msheri, lakini msimu wa kwanza umeisha, wa pili Yanga wamesema Metacha imetosha, nenda, kwa sababu future ya timu wanajua bado ipo, inataka wachezaji hawa kina Msheri, sio wachezaji ambao waliwahi kwenda kwenye piki wakafeli wakaanza upya tena kina Metacha wakarudi tena juu, kutegemea wao wawe future ya timu haiwezekani. Kwa hiyo Young Africans target yao iliporudi kwenye usajili, ndio maana mimi sishangai wakamsajili Israel Patrick Mwenda msimu huu kwa mfano, wakamsajili Kibabage, ni kwa sababu wanajua tunahitaji hawa watatusaidia. Unajua faida ya ukiwa na wachezaji wengi wenye umri mdogo ni nini? Kadri muda unavyokwenda, timu ikifika wakati inahitaji maboresho, hawa wadogo wanakupa backup, unahitaji kuongeza wachezaji wachache wenye uzoefu. Na ndio maana leo hii nitakupa mfano. Do you think kwa mfano Yanga wanastahili kuendelea kuwa na Khalid Aucho mpaka leo? Hapana. Yaani ingekuwa kimahesabu Khalid Aucho atakuwa ondoke Yanga msimu uliopita. Yaani huu msimu wenyewe hakupaswa kuwa kwenye timu. Lakini watu wanaangalia anabaki kwa nini? Tunamhitaji bado Aucho kwa sababu anatakiwa kuendelea kuwapa uzoefu wa wachezaji, sio uwanjani tu, mpaka kwenye kumanage vitu vya kitimu kwa wachezaji wenzie. Kwa hiyo unaona Khalid Aucho bado yupo. Yeye atakapofika wakati Yanga wameona sasa imetosha, Khalid Aucho atamwambia inabidi uende, kwa sababu uhalisia ni kwamba future ya Yanga sasa hivi iko kwa watu kama kina Mudathir, bado ana misimu miwili mitatu ya kuendelea kucheza. Wameona hata Shwaboy hapati muda wa kucheza wa kutosha, kwa sababu kocha akiangalia anaona Mudathir umri wako na mahitaji ya timu, wewe Shwaboy utabidi unakaa nje kidogo, kwa sababu hatutakutumia kwa malengo ya muda mrefu. Na ndio maana mimi sishangai wachezaji kama kina Max yao umewaona kina Mzize wanapewa nafasi kubwa ya kuanza mbele ya wachezaji wenye umri.
Ni kwa sababu mwalimu anaangalia timu, malengo yake kama inajengwa ili na mwendelezo, inatakiwa kuwa na mchanganyiko wa kiumri kwa wachezaji wa kila namna.
Sawa, tuna muda kidogo wa kuja kujadili pia kuhusiana na hiki, kwa hiyo tulia na sisi hapa, usiondoke, usibanduke. Twende tukafanya hivi, tukirejea tunakuja na taarifa nyingi zaidi.
Ita marafiki na washikaji, tusherehekee na wenetu wa 89.9 Bongo FM Arusha. Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria,